Taarifa ambayo tumeendelea kuipokea na tunasema kwamba tumeweza kuangalia maoni tofauti tofauti kwa wananchi ambao wameweza kufuatilia tukio ambalo limeweza kutrendi hivi sasa na hivi karibuni mara baada ya mke wa Pastor Tony kuweza kutoa ushuhuda kwa waumini ama kwa wanakondoo. Moja kati ya tukio ambalo limeweza kuwafanya baadhi ya wananchi na hata mashabiki wengi wa Pastor Tony kuweza kuona kwamba kuna utapeli unaofanyika ndani yake. Yaani katika ushuhuda nikiweza kunukuu kwa mke halali kabisa Pastor Tony alizungumza kwamba kuna wakati kwamba gesi iliwahi kuisha katika maisha yao, alafu mwamba akaamua kuipuliza gesi na ikajaa kwa mdomo wake. Sasa ni swala ambalo alikuwa akilizungumzia kwa ishu ambayo ilikuwa inaonekana ni ushuhuda wa kweli, na hilo ndo tatizo na taharuki kubwa ambayo imeweza kujizolea pia umaarufu kwa baadhi ya watu kuona kwamba kuna utapeli unatendeka, kwa sababu ni jambo ambalo sasa hivi madhabahu yamekuwa yakichukuliwa kama sehemu ya kuleta utani ama sehemu ya kufanya mambo tofauti. Sasa ndo mtazamo wa baadhi ya watu wengi sana ambavyo imeweza kumpelekea pia Pastor Tony kwa baadhi ya watu kuanza kumchukia na kuona kwamba kuna utapeli unaoendelea kati ya yeye pamoja na mke wake, kwa sababu imagine kabisa unawahadithia watu wenye akili zao timamu, alafu unaambia kwamba gesi iliisha, alafu mwamba akaamua kupuliza gesi kwa kupitia mdomo na ikajaa na wakatumia zaidi ya wiki mbili. Sasa ni swala ambalo unaona kabisa kwamba ni issue ambayo haiko serious kabisa na ushuhuda jinsi ambavyo watu walikuwa wako makini kusikiliza kinachoweza kuendelea. Nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa ushauri. Tukutane kwenye upande wa Hatuboi Media comment section.